Kuna baadhi ya watu wamewahi kuwa mashuhuri sana duniani kama vile Milton Obote, Jomo Kenyatta, Nyerere wa Tanzania, bila kumsahau Bill Clinton wa Marekani. Sasa miaka ya mbeleni wakaweza kuja kuwa wengi sana mashuhuri walioweza kufanya mambo ya kipekee na dunia ikaweza kuwafahamu. Baadhi yao ni Barack Obama, unaweza ukamtafuta Bill Clinton, unaweza ukamtafuta George Bush, lakini baadaye pasua kichwa akaweza kuja kuwa Donald Trump. Bila kusahau huko Urusi wao wana Vladimir Putin. Sasa siku ya leo wacha tufungue kurasa tuweze kuyafahamu mambo 10 usiyoyafahamu kumhusu mwamba Donald Trump kutokea Marekani. Mimi naitwa jimmygodfrey, hii ni Bongo Star Media. Nikukaribisha kiuzuri sana. Siku njema iwe nawe pale ambapo tutahitimisha kuyafahamu mambo ya kipekee 10 usiyoyafahamu kuhusu Donald Trump. Usipocheka kumhusu huyu mwamba, basi mbavu zako na imani zitakuwa hazipo sawa. Kitu cha kwanza, Donald mara nyingi sana hapendi kufanya mazoezi kabisa kwenye maisha yake. Licha katika historia yake kamwe hajawahi kushiriki kufanya mazoezi. Mpaka sasa ana umri wa miaka zaidi ya 73, hafanyi mazoezi. Mchezo pekee ambao yeye anaucheza na kuufanya ni golf peke yake. Donald anaogopa sana kupanda ngazi, huwa hapandi ngazi kabisa, labda kuwe hakuna njia nyingine mbadala ndipo atapanda ngazi. Lakini kitu kingine ni kwamba Donald anaogopa sana bakteria, hivyo hapendi kabisa kupeana mikono, na ikitokea amepanda elevator hukwepa sana kubonyeza batani ambayo inaenda ground floor, maana anaamini watu wengi huibonyeza, hivyo ina vijidudu. Na ikitokea amepanda elevator mara nyingi sana anakwepa kubonyeza batani inayoenda ground floor, maana anaamini watu wengi huibonyeza, hivyo batani hiyo itakuwa na vijidudu. Donald anatumia si chini ya masaa 10 kila siku kutizama TV na analala masaa 4 hadi 5 pekee, ambapo muda wake wa kulala ni kuanzia muda wa saa 9 usiku. Pia ana tabia ya kupigia watu simu hata saa 7 za usiku bila hata kujali. Lakini pia Donald ana tabia ya kuchana karatasi ambazo ameandikia ama zile ambazo huwa anakuwa amezisoma, na baadhi anazitafuna kabisa, haziwezi kuwepo duniani. Hivyo kuna watu maalum ofisini kwake wameweza kuajiriwa ili kuzigundisha hizo karatasi ambazo anakuwa amezichana, na baadaye wanazitunza, kutokana na kwamba Marekani kuna sheria inayotaka kila karatasi inayopita katika meza ya rais itunzwe. Kitu kingine, hauruhusiwi kabisa kushika remote ya TV yake ya Ikulu, ambapo hili ni kosa kubwa, tena kubwa sana, maana inaaminika unaweza kumwachia vijidudu. Hata chakula, mwamba anapenda sana kununua chakula, kwani anaamini kwamba hicho ndicho kisafi. Lakini pia anapenda sana dhahabu pamoja na vioo, hivyo hata choo chake kimetengenezwa kwa dhahabu, na mwamba anakalia dhahabu pale ambapo anakuwa anaenda uani. Pia amewahi kusema laiti kama binti yake asingekuwa binti yake basi angetoka naye kimapenzi. Lakini pia Donald ni mvivu sana wa kusoma, hivyo aliwahi kuambia wafanyakazi wa Ikulu wafanye summary ya presidential briefing isizidi peji 1. Mwamba Donald Trump mara nyingi hawezi kuandika vizuri, hivyo huwa anakosea sana pale akiwa anaandika katika maandishi yake, na ni kawaida yake kuandika vitu ambavyo havieleweki kabisa, na mtu yeyote akivisoma ni ngumu sana kuweza kuvielewa. Kitu cha mwisho kumhusu mwamba Trump, anapenda sana kusifiwa ama kutajwa jina lake. Ukimpatia taarifa ambayo haijamtaja mara nyingi jina lake wala haisomi. Pia alikuwa anapenda sana kutizama channel ya Fox News, maana huko walikuwa wanamtaja sana na kumsifia. Inasemekana huwa anahesabu ni mara ngapi ametajwa katika TV kwa siku moja. Sasa huyo ndiye Donald Trump aliyewahi kuwa rais wa Marekani, na haya ndiyo baadhi ya mambo 10 usiyoyafahamu kumuhusu huyu mwamba. Mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo ni kushukuru sana umekuwa nami, nimeweza kukusimulia machache kumhusu Donald Trump. Rafiki yangu, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila siku. Nakupenda sana, siku njema iwe nawe.